Jumapili, Jumatatu akaniambia, mama, tulikaa kikao na mume wangu.
Mm.
Mlivyokaa kikao umesema nini?
Mm.
Maana mimi yeye mwanangu na mawazo yangu mimi tukawa tumepanga kwamba uje nyumbani upumzike mwanangu.
Mm.
Umekonda hivyo, hapana, urudi nyumbani uje upumzike. Kumbe sio mawazo ya Mungu, sio mawazo ya mwanadamu. Basi akasema,
Na nilikwambia
baba, kweli uliniambia.
Mm.
Walipokaa akaenda sehemu. Walipokaa sehemu wakaenda kukaa kikao. Wakakaa wakajadili. Yule mwanaume akasema hivi, mimi kwangu huwa namsalimia jamani. Namsalimia mwanangu, jambo unaendeleaje? Akasema, sasa unajua mtu ukifanya kosa huwa unajishuku.
Ni kweli.
Akapigia simu mwanangu, mbona mama amenipigia, kuna nini? Akasema, wewe mbona mama nakusalimiaga? Kwani kuna shida gani? Mbona mama nakusalimia? Akawa amepata, yani amechanganyikiwa. Kwanza alipotoka China, nachomshangaa Mungu mpaka natetemeka. Kuna mwanangu huyu watatu wa mwisho aliletewa simu nani, ninaitwaje sijui phone, simu ile ya gharama baba.
iPhone.
Gharama ya gharama nini?
Hivyo hivyo. Sema ya gharama.
Ya gharama baba. Nina nini? Je, hapo hapo iPhone.
iPhone. Mm.
Akawa ameletewa. Dada akaniambia ameletewa iPhone. Akasema kweli? Akasema ila aliyokuwa anatumia ni simu ya ofisi. Kwa kweli nikamshangaa Mungu.
Ndio.
Nikasema Mungu wa ajabu. Nyie Mungu anatenda jamani, Mungu anatenda.
Kwa kweli. Mm.
Kwa alipokaa kwenye kikao kile mwanaume akaanza kulia. Umemwambia nini mama? Mimi kwangu ananiheshimu jamani. Akasema umemwambia nini mama? Mama anipigia simu, chozi liko hapa. Akasema mama, sijamwambia kitu. Sijamwambia kitu chochote mimi mama. Basi wewe ni wasiwasi wako. Akasema mke wangu, naomba unisamehe. Ninaomba unisamehe mke wangu, unisamehe kwa yote yaliyotokea. Wewe ni mke wangu, tumetoka mbali kimaisha. Leo tuje tuachane hapa. Unataka uende wapi? Mimi sitaki uende. Akasema mimi nataka niondoke, nikuache wewe. Wewe umepata mke mwingine. Akasema hapana, yule mwanamke mimi hata hivyo tumeachana naye, lakini ananipigia simu kwa sababu ya watoto, ndio maana ananipigia simu. Lakini yule mwanamke mimi nimeachana naye, mke wangu, nakuomba unisamehe. Mwanangu alichojibu akasema hivi, mimi nimekusamehe, tena nimekusamehe. Mimi ninasali, ninampenda Mungu. Nimekusamehe tena toka moyo wa ndani. Mwanaume alichanganyikiwa, akawa hana amani kama mke wake amemsamehe. Mwanangu alichomuuliza akasema hivi, je, yule mwanamke itakuwaje? Yule mwanamke umezaa naye itakuwaje? Akasema yule mwanamke mimi namwacha, ila watoto nitatafuta mtu wakisema hela zile zinapitia kwa yule mtu, ndio wewe zinaenda kwa watoto. Aliponiambia mwanangu akasema, mwanangu, Mungu anatisha.
Kabisa.
Tulioyapanga sisi na mimi na wewe mama yako ambao hatuna akili ya kumfikiria Mungu, tumefikiria mwilini, lakini kumbe Mungu yupo amejibu. Akasema mama, niliingia kwenye maombi. Akasema hata mimi mama yako niliingia kwenye maombi, sio kwamba nilikuacha, tulikuwa pamoja.
Mm.
Kwa kweli nimemshangaa Mungu. Haya sasa gari alichofanya mke wangu mimi, gari analoendesha mke wake, akasema hili nitaendesha mimi, nataka na wewe uchukue la kwangu. Kwa anapoenda kule kazini Kariakoo, mume amechukua la mke wake na mke amebaki na gari la nani? La mwanaume. Kwa kweli nimemshangaa Mungu jamani. Baba, ninashukuru.
Amen. Amen.
Yaani lolote ukiongea mimi huwa nakubishaga baba. Sasa baba inabidi aje aje. Lakini baba, kumbe Mungu wako anatisha.
Mm.
Amen.
Mungu wako anatisha sana baba.
Unakumbuka nani anakumbuka Jumapili? Jumapili, nani anakumbuka? Nani anakumbuka Jumapili? Huyu nilimwambia nini? Kuhusu hiyo ndoa sio?
Ulio eh, ndio.
Nikamwambia wote msimame. Alishaanza kunipa kesi kwamba yule binti nataka arudi. Yaani arudi sasa hivi, yaani sio muda arudi. Nikamwambia huyo binti anatakiwa asirudi. Kwa sababu wakati wa hasira au wakati wa hasira sio wakati sahihi wa kutoa maamuzi. Hata wewe nakufundisha leo, wakati umekasirika au mume wako amekukasirikia, usibebe mabegi. Subiri akili imetulia, mawazo yake yametulia, pako shwari, ndio uanze kufanya maamuzi kwamba anabeba mabegi au hasira imeondoka. Wakati wa hasira, hata mama huyu alikuwa sahihi, kwa sababu uchungu wa mwana unaujua nani? Alikuwa anasikia mwana kachu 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 kachu, alikuwa anaona hospitali. Hata akasema wewe mtoto afanyaje? Mtoto afanyaje? Sasa nikamwambia hapana, usiwe na haraka. Mwache Mungu tuingie kwanza maombi. Nikafanya maombi, nikaomba naye, nikamwambia tulia, Mungu afanye jambo.
Sasa tunaona mambo yamekaa super.